Sasa hii movie ya leo ina siku moja tu tangu imetoka, kwa hiyo bado ya moto kabisa. Sasa amini usiamini, ulevi ni noma. Sasa ni asubuhi na mapema, kuna mrembo mmoja anakimbia, inaonekana anakimbizwa, na hapo alipo hata viatu hajavaa, anakimbilia kwenye nyumba ya watu, anaingia mpaka ndani kujificha. Huyu anayemkimbiza ni mwanamke mwenzake, kumbe na yeye alimuona alikokwenda. Anakwenda mpaka mlangoni kwa hiyo nyumba, lakini mwenye nyumba anamkataza kwa sababu kiukweli huyu anayemkimbiza mkononi ameshika kisu. Kwa hiyo huyu mwamba akaona isije ikawa balaa nyumbani kwake, akamkataza kuingia. Kwa hiyo ikabidi yule dada aondoke. Mwamba ikabidi aingie ndani kumwangalia huyu aliyekuwa anakimbizwa. Sasa huyu aliyekuwa anakimbizwa jina lake anaitwa Beverly, na huyu jamaa jina lake anaitwa Tony. Sasa kumbe yule mwanamke mwingine alikuwa anamkimbiza Beverly kwa sababu amegundua kwamba Beverly ana uhusiano wa kimapenzi na mume wake. Mrembo anajitetea kwamba hakuwahi kujua kabisa hicho kitu, na tayari alikuwa kwenye mahusiano na huyu jamaa kwa mwaka mzima sasa, kiasi kwamba ni wiki moja imepita tangu huyu jamaa amvalishe pete ya uchumba. Tony anamwambia huyu mrembo kwamba ni asubuhi na yeye tayari ameshachelewa kazini, kwa hiyo inabidi atoke ili jamaa aondoke afunge mlango wake. Beverly naye hataki kutoka, anasema akitoka tu huyo mwanamke lazima atamuua. Kwa hiyo anamwambia Tony kwamba atoke alafu amfungie yeye ndani. Tony anakuwa na wasiwasi sana kwa sababu kiufupi hamfahamu kabisa Beverly, ndio siku ya kwanza wanaonana. Anamwambia kwamba kama ungekuwa yataki haya usingeenda kulala na waume za watu, lakini Beverly anajitetea kwamba hakujua kwamba huyu jamaa ana mke. Jamaa anauliza kwamba kwani imekuwaje mpaka mkafikia hatua ya kukimbizana na visu? Na hapo ndio Beverly anaanza kumsimulia kwamba ilikuwa ni asubuhi na bado walikuwa wamelala na huyo mwanaume ambaye jina lake anaitwa Austin. Muda sio mrefu wanasikia kuna mtu anagonga kwa fujo sana mlangoni. Austin inabidi atoke aende kufungua ajue ni nani anawapigia kelele, na hapo ndio anaingia huyu mwanamke ambaye jina lake anaitwa Alicia. Alicia akiingia anaanza kuuliza kwa fujo kwamba huyu mwanamke ambaye amekuwa anachezea ndoa yake yuko wapi. Anapitiliza moja kwa moja mpaka chumbani na huko ndio anamkuta Beverly. Sasa Beverly haelewi chochote kwa sababu hafahamu kabisa kwamba Austin ana mke au aliwahi kuwa na mke, lakini Felicia yeye haelewi hiyo. Anamwambia kwamba yeye ni mkewe na Beverly amekuja kuharibu ndoa yao. Felicia anamlukia Beverly pale, anaanza kumbonda, lakini Austin anajitahidi kumtoa, na hapo ndio Felicia anaingia jikoni kwenda kutafuta kisu, lakini Austin anamwambia Beverly kwamba huyu mwanamke atakuua, kwa hiyo inabidi tu ukimbie. Sasa hapo ndio Beverly alikimbia akakimbilia nyumbani kwa Tony. Tony akisikia hivyo anamuonea huruma sana Beverly, anamwambia hakuna shida, atakaa hapa mpaka jioni ikiingia ili aende kwake. Anamwelekeza jiko wapi ili kama akitaka chakula basi akapike mwenyewe, lakini anampa onyo kwamba akirudi akakuta kitu chochote kimepotea kwake basi atamtafuta kokote aliko, na hapo ndo atamjua yeye ni nani. Tony anaondoka anaenda zake kazini. Sasa huku nyumbani kwa Austin vita bado inaendelea. Sasa kumbe Felicia na Austin walikuwa mume na mke, lakini baada ya muda ndoa yao ikawa na matatizo sana, na hapo Austin akaamua kwamba ni bora tu watengane. Lakini cha ajabu Felicia akakataa kabisa kusaini talaka. Anasema kwamba kama yeye hawezi kuwa naye basi hakuna mwanamke mwingine ambaye atakuwa naye, na ndiyo maana leo alikuja akiwasha. Austin anamwambia kwamba yeye na Felicia hawana ndoa yoyote, lakini Felicia anasema kwamba kama yeye hawezi kuwa naye basi hakuna mwanamke mwingine yoyote atawahi kuwa naye. Sasa upande wa pili, jioni Tony akirudi, Beverly anamwambia kwamba karibu nyumbani. Sasa jamaa anashangaa kwamba anakaribishwa nyumbani kwake, lakini akiwa anaingia pia Beverly anajaribu kumpokea begi alilotoka nalo kazini. Mwamba anashangaa kwamba huyu mbona anataka kuwa na tabia kama za mke tayari, lakini binti anasema kwamba yeye anamsaidia tu. Jamaa akaona hii isije kawa tabu, anamwambia kwamba tayari ni usiku na anampa nauli ili aitumie kwenda nyumbani kwake, lakini Beverly anasema kwamba yeye ni mgeni huku na hajui ni namna gani atatoka hapa kwenda nyumbani kwake. Jamaa anasema sio kesi, nitakupeleka mwenyewe na gari langu. Na kweli jamaa anabadilisha nguo, anampeleka mpaka kwake. Jamaa akimfikisha anamwachia business card yake, anamwambia kwamba kama akiwa na shida yoyote basi atampigia simu. Kiufupi Tony ana roho safi sana. Siku inayofuata Austin anakuja nyumbani kwa Beverly, na hapo ndo anamletea vitu vyake kwa sababu nguo zake, simu yake pamoja na viatu vyote aliviacha nyumbani kwa Austin wakati anakimbia. Na hapo mwamba ndo anaanza kujielezea kwamba Felicia ni mke wake wa zamani, tayari wametengana lakini bado hawajasaini talaka. Beverly anasema kwamba huyu mwanamke wako ana tabia za ajabu na siwezi kabisa kumvumilia, na anasema kwamba hawezi kuona kabisa anapoteza maisha yake kwa sababu tu ya mwanaume. Kwa hiyo kuanzia leo hataki kabisa kusikia stori za Austin, amwache aendelee na maisha yake. Na hapo mrembo anamtoa nje Austin. Sasa kumbe Tony ana mwanamke wake, na huyu mwanamke wake ana uwivu vibaya mno. Huyu mwanamke anaitwa Angela. Sasa leo Tony akiwa anatoka mazoezi anamkuta Angela anamsubiria mlangoni kwake. Anamwambia kwamba jana usiku alimuona akiwa na mwanamke kwenye gari, na sio tu kumuona, alimpiga paka picha. Sasa kumbe Tony alivyokuwa anampeleka Beverly nyumbani kwake, Angela Aliwaona na akapiga picha. Mwanamke amewaka sana, anamwambia Tony kwamba ni lini ameanza kumsaliti. Tony anajaribu kujitetea sana kwamba huyu mwanamke alikuwa anakimbizwa na mwenzake anataka kumuua, kwa hiyo ikabidi tu amsaidie. Angela akisikia hiyo story anaona kabisa hii story ni ya uongo, kwa hiyo anamwambia kwamba kuanzia leo yeye na Tony wameachana na hamtaki tena. Tony anabaki na shangaa sana kwamba mbona mambo yameenda haraka hivi. Baada ya siku kadhaa, ni asubuhi na mapema, Beverly akiwa kitandani kwake anasikia kichefuchefu, inabidi akimbie haraka bafuni kutapika. Akitoka anaanza kuhisi kabisa hii hali siyo ya kawaida, lazima atakuwa na ujauzito. Haraka anatafuta kipimo na kujipima mwenyewe, na hapo ndo anagundua kwamba kweli ana ujauzito. Kiukweli anachanganyikiwa sana na anaanza kuwaza kwamba hapo alipo hana uhakika kwamba Austin ndo baba wa mtoto ama sio baba wa mtoto. Sasa hapo utaanza kujiuliza kwamba inawezekana tofauti na Austin, Beverly alikuwa na uhusiano na mwanaume mwingine. Sasa usijali, nitakuonyesha. Sasa Beverly anaamua kumpigia simu rafiki yake ili washauriane kwamba atafanya nini, lakini kwa bahati mbaya akiwa anaongea na simu, kumbe Austin alikuja na akasimama nje na akasikia kila kitu kwamba Beverly ana ujauzito. Jamaa akiingia ndani anamwambia kwamba amesikia kila kitu kwamba Beverly ni mjamzito na ana uhakika kabisa kwamba hiyo mimba ni ya kwake. Sasa Austin amekuwa anajaribu sana kuwa na mtoto kwa miaka mingi sana, kuanzia miaka 5 ambayo ameishi na mke wake, lakini pia mwaka mmoja ambao amekuwa kwenye mahusiano na Beverly. Kwa hiyo anamwambia Beverly kwamba lazima aitunze hii mimba na lazima ajifungue, lakini Beverly naye anasema kwamba hana uhakika kama kweli ana mpango kuitunza hii mimba, kwa hiyo ampe muda afikirie na baada ya hapo atamwambia ameamua nini. Austin akifika nyumbani kwake anamkuta Felicia yuko pale anamsubiri, na kama kawaida mwanamke anawenge vibaya mno, lakini leo Austin hataki stori nyingi. Anamwambia kwamba mchumba wake ana ujauzito wake, kwa hiyo siku sio nyingi atakuwa mama mtoto wake, kwa hiyo asiwaze kwamba ipo siku yeye ataachana na Beverly. Na hapo ndio Felicia anakasirika, anasema kwamba atakinyoosha hicho kibinti. Huku upande wa Tony, baada ya kuona kwamba mahusiano yake yanataka kuzama, akaamua kuja kwa Beverly amchukue aende naye kwa mpenzi wake, ili labda Angela akisikia kutoka kwa mwanamke mwenzake ataamini kama kweli hawana uhusiano wowote. Lakini wakiwa hapo wanaongea, kimbunga Felicia anafika, anamwambia kwamba kuiba mume wake haijatosha, ameamua kumbebea na ujauzito, anaanza kumpiga tumboni ili mimba itoke. Inabidi Tony amshikilie Felicia, la sivyo angemtoa roho. Sasa kwa usalama wake, Tony anaamua kumchukua Beverly aende kaishi nyumbani kwake mpaka pale hali itakapokuwa shwari. Anasahau kabisa masuala ya mahusiano yake. Sasa kuna wakati wanawake wanakuwaga vigeugeu. Pamoja na kwamba Angela alisema ameachana na Tony, leo anarudi tena. Akimkuta Beverly yuko pale, anamwambia kwamba wewe ndio sababu ya mimi kuwa na matatizo na mwanaume wangu. Anamwambia kwamba kama kusaidiwa tayari alishasaidiwa, lakini sasa hataki kabisa kumuona hapa. Anakwenda anamtolea mabegi yake na anamtimua aondoke. Tony akirudi kutoka kazini, anamkuta Angela yuko pale, lakini Beverly hayupo. Angela anasema kwamba amemtimua na hataki kabisa kumuona hapa, na kama Tony anataka haya mahusiano yaendelee, basi inabidi amsahau kabisa huyo mwanamke. Lakini Tony ana huruma sana, hajali chochote, anatoka anakwenda mpaka nyumbani kwa Beverly ili mradi tu kumwangalia kama yuko sawa. Usiku wa siku hiyo nyumbani kwa Tony, wakati wa kulala, Angela amekasirika sana kiasi kwamba anaweka mito katikati ili mradi tu wasisogeleane yeye na Tony. Kesho yake asubuhi, Beverly anampigia simu Tony, anamwambia kwamba Austin yuko mlangoni kwake na anataka kuvunja mlango. Kwa hiyo Tony anaamka haraka anakwenda ili mradi tu akamlinde. Akifika Austin hayupo. Beverly anasema kwamba ameondoka muda sio mrefu baada ya kuchoka kugonga gonga. Sasa na hapa Beverly ndo anamwambia Tony kwamba anahisi inawezekana huu ujauzito hata sio wa Austin. Tony anamuuliza kwamba kwa hiyo ulikuwa unamsaliti mpenzi wako? Beverly anakataa, anasema ilitokea tu ni mara moja na haikuwahi kujirudia tena. Lakini Tony anamwambia kwamba hata hiyo mara moja bado ni usaliti vile vile. Sasa hapo ndio anaanza kuelezea kwamba mara nyingi akilewa anakuwa na tamaa sana ya kufanya mapenzi, na ndiyo maana kwa muda mrefu amejitahidi sana kukaa mbali na pombe. Lakini kuna siku Austin alisafiri kwenda nje ya mji kwa ajili ya biashara. Beverly akabaki mpweke sana, kwa hiyo ikabidi atoke na marafiki zake wakaenda club. Kufika club, nguvu ya kushinda pombe hakuwa nayo, kwa hiyo akanywa na akalewa, na alivyolewa hapo ndo shida zote zilianzia. Kuna wakati aliingia chooni, lakini badala ya kuingia vyoo vya wanawake akaingia vyoo vya wanaume, na hapo ndo alikutana na jamaa fulani akiwa humo ndani. Yeye mwenyewe alikuwa amelewa, lakini huyo mwamba aliyemkuta humo ndani naye pia alikuwa amelewa, na ulevi wao ndo ukawafanya wakapigia show hapo hapo chooni. Sasa kumbe mtu mwenyewe anayezungumziwa alikuwa ni Tony, na hapo ndo kumbukumbu zake zinakuja vizuri kabisa. Anaanza kuwaza kwamba inawezekana yeye ndo baba huyu mtoto. Kiufupi, mawazo yanakuwa mengi sana, kwa sababu hapo alipo hata hajui namna gani atamwambia, kwa sababu Beverly kutokana na ulevi aliokuwa nao hamkumbuki.
Kabisa mtu aliyefanya naye mapenzi. Sasa Austin tangu lije swala la mtoto amekuwa serious sana na Beverly. Leo anamfuata nyumbani kwake, anamwambia kwamba asijaribu kabisa kutoa hiyo mimba kwa sababu amejaribu miaka mingi sana kutafuta mtoto lakini ilishindikana, na sasa mwanamke wake amepata ujauzito, kwa hiyo atamlinda huyo mtoto kwa namna yoyote. Beverly naye anamwambia kwa dharau sana kwamba hii mimba sio ya kwake. Muda huo huo Tony naye anafika, anamkuta Austin anamfokea sana Beverly, na hapo ndo anamwambia Austin kwamba huu ujauzito ni wa kwake. Austin anashangaa sana kwa sababu hata siku moja hakuwahi kabisa kuwaza kwamba Beverly ana mwanaume mwingine. Austin anakuwa mbishi sana kiasi kwamba anamshika Beverly anataka kumpiga, na hapo ndio Tony anawaka. Wanaume wanakamatana wanaanza kuzichapa pale. Austin anarudi nyumbani kwake kupoza majeraha yake baada ya kuzichapa na Tony. Felicia alikuwepo pale, anamcheka sana kwamba mwanamke wake amechukuliwa na mwanaume mwingine, lakini pia mimba sio ya kwake. Lakini jamaa anazidi kusisitiza kwamba hiyo mimba ni ya kwake. Felicia anasema kwamba wabeti, ikitokea kwamba hiyo mimba ni ya kwake, basi yeye ataondoka nyumbani kwake na hatarudia kabisa kuja kumsumbua. Lakini kama hiyo mimba ni ya Tony, basi ataenda achukue mizigo yake yote na ahamie hapa. Kwa mara nyingine tena, Tony anamchukua Beverly anamrudisha nyumbani kwake. Hii ni kwa ajili ya usalama wake mwenyewe, kwa sababu Austin pamoja na mke wake wote wanamuwinda. Leo asubuhi Tony anajiandaa kwenda kazini, lakini akifika kwenye gari mawazo yanakuwa mengi sana. Anaamua kumpigia simu daktari mmoja ambaye ni rafiki yake. Anamuuliza kama kuna uwezekano wa kufanya vipimo vya DNA kabla mtoto hajazaliwa, na daktari anamwambia kwamba inawezekana. Kwa hiyo mwamba anaamua kwamba atafanya vipimo vya DNA kabla huyo mtoto hajazaliwa. Sasa Austin alipatafuta nyumbani kwa Tony mpaka akapapata. Lengo lake ni kumwona Beverly na kuhakikisha kwamba hatoi kabisa mimba yake. Tony akaona huu usumbufu umekuwa mwingi sana na asipochukua hatua hauwezi kuisha. Kwa hiyo anamwambia Austin kwamba wafanye kipimo cha DNA ili wajue baba ni nani. Austin naye anakubali kwa sababu anajiamini sana kwamba yeye ndio baba wa huyo mtoto. Sasa Austin akitoka, Beverly anatoka alikokuwa amejificha. Anamwambia Tony kwamba anawezaje kukubali kupima DNA wakati yeye hahusiki kabisa na huo ujauzito. Na hapo Tony ndo anamwambia ukweli kwamba anahisi yeye ndo baba huyo mtoto, na anamwambia kwamba huyu jamaa aliyefanya naye mapenzi chooni wakati ameenda club ni yeye. Beverly anashangaa sana kwa sababu kiukweli hakutegemea kabisa kwamba ipo siku atakutana na huyu jamaa tena. Bila kuchelewa, siku iliyofuata wote watatu wakaenda kwa ajili ya vipimo vya DNA, na baada ya hapo wakawa wanasubiri majibu. Sasa baada ya wiki Angela anarudi. Akifika anashangaa sana kumkuta Beverly yuko pale, kwa sababu mara ya mwisho walikubaliana kwamba Beverly hatakiwi kabisa kuishi hapa. Anamwambia Tony kwamba hii ndio sababu umekuwa upokei simu zangu. Angela anawaka sana, anataka kumfuata Beverly ambonde pale, lakini Tony inabidi amshikilie, na hapo ndo anamwambia ukweli kwamba Beverly hapo alipo ni mjamzito na huo ujauzito ni wa kwake. Hapo Angela anachanganyikiwa, anakuwa mpole kama amemwagiwa maji, ni machozi tu yanamtoka. Mwamba akamsimulia kila kitu mwanzo mpaka mwisho, na hapo ndio Angela yakumbuka kwamba kuna siku moja miezi miwili iliyopita Angela alikuta mmoja ya shati la Tony linanukia harufu ya mwanamke, na hilo shati jamaa ndio alikuwa amelivaa alivyoenda club. Lakini Mwamba hakumbuki chochote, anasema kwamba club alienda na rafiki zake tu, wala kulikuwa hakuna mwanamke yeyote. Angela naye anakubali, lakini sasa akagundua kwamba siku hiyo ndio Tony alimsaliti, na kwa sababu hiyo anasema hawezi kuendelea kabisa na haya mahusiano. Kwa hiyo zamu hii anaondoka na anasema ameondoka jumla. Hiyo kitu inamuuma sana Tony kiasi kwamba Beverly akija kumbembeleza, jamaa anawaka pale, anamwambia atoke na hataki kabisa kumuona, kwa sababu kwa sehemu anamuona yeye ndo chanzo cha kila kitu. Baada ya hasira kupungua, Tony inabidi tu aje aombe msamaha kwamba jinsi alivyomfokea ni kwa sababu tu ya hasira alizokuwa nazo. Sasa baada ya siku chache majibu ya DNA yanatoka, na hayo majibu yanatumwa kwa njia ya meseji. Jamaa anacheki simu yake, anaona kuna message imeingia. Akiangalia majibu yanasema kwamba yeye ndo baba halisi wa huyo mtoto atakayezaliwa. Mwamba anafurahi sana kiasi kwamba anamfuata Beverly huko aliko, anamkumbatia, na wakati huo Beverly naye tayari alikuwa ameshatumia hayo majibu kwenye simu yake. Beverly anamuuliza Tony kwamba kwa nini anaonekana ana furaha sana. Jamaa anasema kwamba muda sio mrefu atakwenda kuwa baba, na hicho ndio kitu kinampa furaha zaidi. Upande wa pili, Austin naye anatumia majibu na yanaonyesha kwamba yeye sio baba halisi wa huyo mtoto atakayezaliwa. Jamaa anakasirika sana, anasema kwa hasira kwamba wanawake sio watu wa kuaminika kabisa, muda wowote tu wanaweza kubadilika. Felicia akisikia kelele anakuja kuangalia nini tatizo, lakini leo Austin amekasirika sana. Anamwambia Felicia kwamba akae mbali na yeye, la sivyo hasira zake zote atazimalizia kwake. Sasa kwa hasira alizokuwa nazo, jamaa anatoka na Felicia hajui kabisa ni wapi ameenda. Kama kawaida anampikia chakula alafu anakaa kumsubiri. Anamsubiri pale kwenye kochi usiku kucha. Jamaa anarudi asubuhi. Akifika anasema kwamba alienda bar akanywa pombe sana kiasi kwamba hakuwa na uwezo kuendesha gari, kwa hiyo ilibidi tu atafute pa kulala.
Kiukweli leo Felicia ni mpole sana, anamwambia Austin kwamba pamoja na yote iliyotokea bado anampenda sana na angetamani warekebishe ndoa yao, warudi kama walivyokuwa mwanzo. Baada ya Austin kupigwa tukio, amekuwa mpole sana, anasema kwamba wanaweza wakajaribu, lakini kiukweli itachukua muda kidogo. Felicia anasema hakuna shida, yeye atamsubiri. Kiukweli huyu ndo mwanamke aliyependa kweli kweli. Sasa huku kwa Tony, jamaa akaanza kuwa romantic kwa sababu kama unavyojua wao hayakuanza mapenzi, kilichoanza ni tendo, ikafata mimba. Kwa hiyo sasa hivi jamaa anajaribu kujenga penzi, akawa ananunulia zawadi za hapa na pale, ili mradi tu kumwagilia penzi, na taratibu penzi likaanza kukua. Sasa leo mwamba akiwa ametoka kazini akaamua kuingia mzima mzima, na kama kawaida hajaja mikono mitupu, amekuja na zawadi kwa ajili ya Beverly. Anamwambia kwamba wanadamu huwa wana mipango yao, lakini Mungu yeye ana mipango yake mizuri zaidi, na hakutegemea kabisa kama watafikia hapo, lakini ndio hivyo tayari wamefika. Na kwa mara ya kwanza anamwambia anampenda na kama atakubali yuko tayari kumuoa awe mke wake jumla jumla. Sasa kwa hatua ambao walikuwa wamefika, Beverly mwenyewe tayari alikuwa ameshampenda, kwa hiyo moja kwa moja anakubali, na hapa ndio penzi lao linaanzia. Sasa huku penzi lao likianza, hapa ndio movie yetu inaishia. Ni movie moja kali sana ambayo kiukweli kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Sasa ni wewe tu utaamua uchukue lipi. Movie inaitwa Meant for You na ina siku moja tu tangu imetoka, kwa hiyo kiukweli bado ya moto kweli kweli. Sasa kwenye comments utaniambia kama wewe ni mnywa pombe, ulishawahi kufanya kitu cha ajabu kwa sababu tu ulikuwa umekunywa pombe. Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Hii ni The Scenes.